Tayari. Suala nauliza, mume na mke wameoana muda mrefu, wamezaa mpaka watoto watatu. Ghafula mke amekuwa hataki tena mume astarehe na yeye, kila akijaribu papita patupu, atakubonyeza mwenyewe, atakubonyeza, mke hataki. Na akiangalia kiumri bado, madamu mimi kawaida mume huwa ni mkubwa kushinda mke, si ndio? Ndio kawaida. Ni nadira kupata mke ambaye kwamba amemzidi mume, na hiyo si aibu. Jana tumeelezea masala hayo. Sayyidatuna Khadija alikimzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumri, alikimzaa. Sasa huyu bwana ikamtia wasiwasi kwamba huyu mke wangu kuna mahala kwingine labda henda jamaa wakabonyeza, ndo akija huku hataki kubonyezwa, ndivyo elezavyo. Ehe. Sasa huyu bwana akafanya uchunguzi akakuta kwamba hakuna lolote, huyu mke hendi mahala, hendi kabisa. Sasa wakaketi siku hiyo ili wazungumze, bwana, mume wangu, ikiwa wewe wataka kubonyeza, mimi siwezi tena, sisikii hata hamu, hata hainipitikii. Kwa hiyo ikiwa wewe wataka kubonyeza, nenda kaowe, ha? Nenda kazengee mke mwingine uowe. Sasa yule bwana akampata mtu kama vile kuja kwangu mimi kumwelezea, bwana, mke wangu imefika hivi, lakini mimi siamini kwamba huyu mke hataki tena. Ule bwana akamwambia, wajua wewe mke wako ana tatizo, tatizo lake ana sibiani wa kiume, huyo sibiani ndo hummalizia kila kitu. Sasa yeye sibiani yeye humkinaisha, ikabaki weukia, hataki tena chochote. Ndivyo sivyo? Sasa ni mpaka apate matibabu, akitolewa ngoma itakuwa suluhu, tataka tena kwako, lakini madamu hoyo naye na hoyo sibiani ndo humbonyeza, wewe huna cha kubonyeza tena hapo. Ndio sio? Haya, sasa auliza afanywe nini? Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Haya masala ni kweli yako, ni masala yamethibiti kisharia na yamethibiti kwa kinini, kwamba kweli kuna ziumbe huitwa rohani, humpata mwanadamu wa kiume, mwanamume akapata wa kike na wa kike akapata wa kiume, ikawa huyu hawezi kuoa na hawezi kuolewa, kila yao husimama hu mwanamume mwanamke akawa hataki kuolewa kabisa kabisa kabisa. Kwa nini? Sikumpenda ule mume mwenyewe. Ana nini? Sikumpenda, kifupi fupi namna hii. Yaani atatoa ile ambazo haziingii. Sasa wewe ulikuwa unataka mume afike wa kule sakafuni? Hela kama mimi mtu ananiambia mimi ni mfupi, ulikuwa unataka iye wewe afike sakafuni? Mimi si mfupi, si mrefu, lakini mtu hawezi kuniambia. So, utajua tu kwamba huyu mwanamume, huyu mwanamke hataki nini? Kuolewa. Huyu kuna mwanandani hapa. Akipata shekhe wa kisawasawa atamkomoa aliyomo ndani. Na wanaume wengine namna hiyo, bwana vipi utakikoa? Wewe bwana basha wewe. Alo, usinipeleke huko. Lakini tu hata sina, kumbe usindizini ana mwende. Kila siku akia abonyeza. Mzee asema bonyeza tu usingizini. Hana yule atakuwa naye hubonyezwa tu usingizini. Haya yako na huweza kutibiwa. Haya yako na huweza kutibiwa. Tiba iko. Pata mtu, usipate mtu akakutapeli. Pata mtu ambaye kwamba ni hodari katika masala kama haya. Mimi huambia, mimi sitaki, manake ukiingia elimu hii khalas utafanya kazi wewe. Kila siku utaitwa huyu ana jini, huyu ana nini, huyu ana nini. Alhamdulillah wako wengine wafanyao. Mimi humwekeza mtu akitaka. Kuna uradi wa Imam Nawawi, akiisoma kidhati, kama ana wa kiume atakwenda kuzengea mwanamke wa kijini kama yeye, kama ana wa kike atakwenda kuzengea mwanamume wa kijini kama yeye. Hakati mwilini. Huradi ukiusoma kila siku, kama una kiumbe mwingine ndani ya mwili wako hawezi, bora uweze kuusoma, maana hatakuruhusu usome. Humchoma kama wewe.
Utaruhusu mtu akutie kwenye jiko halina madirisha, makaa matupu? Ukubali kuingia kile ukitaka, basi ndo yeye. Huradi ni dua tu, hakuna shirki ndani yake wala nini wala nini. Kwa ufupi nikwambia ni ruqya tu. Maana yake ningekwambia yao utaona haina wasiwasi. Maana yake watu wakisikia ina la ruqya, hata kama ni maandishi ya Kichina ikiandikwa ruqya huwa ni halali. Na ikiandikwa zunguo, hata kama ni sura nzima ukaambia zunguo suratul An'am unena ni shirki. La haula wala quwwata. Usibabaishwe na maina. Kwa hiyo iko dawa na haya yako ni kweli. Wako watu kila siku mwana hawatamaniani, wasafuta sababu, mbona siku hizi mke wangu umenibadilikia, una walakini. Hakuna walakini, kuna kiumbe ameingia. Na wako mabinti majumbani watele watele mabinti, wanawako mabarobaro mabarabarani, hataki kuoa. Na wengine Mwenyezi Mungu humjalia akawa subiani yake ni ule mkewe, ule mke wako ndo subiani. Kila ukistaka kuoa wa pili wewe haisimami ndoa. Kila ukitaka hakupi nafasi. Pia kunao ndiye ya kuweza. Lakini mwanamke ukiwa umeolewa usinene nataka mume wa pili, ni hoyo hoyo. Lakini mwanamume atamani, pengine hupata zile opportunity za kwenda kuoa, lakini ukisimama kutaka kuoa utatolewa pingamizi hii, itoke pingamizi hii, itoke pingamizi hii, ni hoyo. Ule ule mke wako ndiye anaye yeye. Saa ingine yeye huingia katika ule mke wako. Sasa lakini akakubali abaki na mke wako, lakini usipate tena nani mwingine. Wako hawa. Kwa hiyo ukipata namna ya kumsomea huyu utamkokoa, utaona siku ya pili umekwenda kuoa wa pili, umeoa wa tatu, umeoa na wanne, uone raha ya kuishi. Tumefahamu ha? Sasa dawa yake, ima yeye akiwa ajua kusoma Qur'ani ajisomee, au apate mwenye kumsomea. Lakini yawezekana matibabu, yawezekana kutibiwa. Adam, kwa swala tumefahamu sawa sawa mzee. Liko jingine?
Ya mwisho liko jingine dakika kesho.
Hampe naye. Haya. Haya, naam.